Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunafanya adhimisho la misa takatifu katika chuo chetu huku siku ya leo, kama tulivyosikia katika utangulizi, kwa lengo la kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotutendea katika kuwajalia afya njema ya Kuonekana katika maisha yenu, ionekane, muonekane kama wanafunzi ambao, muonekane kama watu ambao mmewahi kusoma katika chuo hiki cha RUCU, mmewahi kulelewa hapa, mkapata hayo mliyoyapata, na hivyo sasa yale yaonekane katika kuishi kwenu, hayo yaonekane katika maisha yenu. Ndugu zangu, chuo chetu hiki cha RUCU ni chuo cha kanisa, na hata jina lake linadhihirika wazi. Ruaha Catholic University ni chuo cha kanisa. Kwa hiyo malezi mliyoyapata hapa yana muono huo na ladha hiyo ya Kikristo, ya Kikatoliki. Hata kama wanafunzi wanaosoma hapa ni wa madhehebu.
Kwamba wewe umepata ile elimu, basi sasa umefanya, una mchango gani kwa taifa hili? Kwa hiyo sio contribution. Hata kama umefanya research fulani, sawa tu ujiresearch, halafu sasa kama ulikuwa unachukua tu rejea huko kule wapi kule, unaokota mawazo ya watu ukatengeneza, wewe unasemaje? Wewe kama wewe, mchango wako wewe kwa taifa ni upi? Kwa lazima uonekane. Ndio maana Yesu wale wakoma hakuwaponya tu moja kwa moja, alafu akawaambia haya sasa mnapona kutoka katika ukoma wenu. Aliwaambia mwende, nendeni mkawaone makuhani huko. Sasa walipokuwa wanaenda wala hawakufika, yaani hata hawakufika kwa makuhani wenyewe wawaone, tumetumwa na Yesu kuja hapa ili tuweze kuponywa, sasa tunaomba, kwa hiyo tumekuja kuwaona ninyi. Injili inatuambia, Mwinjili Luka anatuambia walipokuwa njiani, walipokuwa wanaenda wakapona. Kwa hiyo kwanza ni kutii agizo la Mungu, kwenda kule ambako anataka kwenda, na tunapokwenda kule basi tunatimiza agizo hilo la Mungu la kufanya yale ambayo yanapaswa sisi tufanye, na kutii maagizo ya Mungu maana ni kuishi vizuri. Tunarudi tena kule kule, ni kuishi kama inavyotupasa sisi kama wana wa Mungu katika kumtumikia na kumtumikia yeye. Jambo la mwisho, ndugu zangu, wale wakoma walikuwa mchanganyiko. Mwinjili Luka anatuambia kuwa mmoja wao alikuwa ni Msamaria, wengine walikuwa Wayahudi. Na huyu Msamaria Mwinjili Luka anamweka vizuri kusudi ieleweke. Huyo ndio pekee ambaye alikwenda, alirudi kumshukuru Kristo. Ni jambo la kushangaza kuona kuwa wakoma wale wa Kiyahudi hawakumbagua yule Msamaria. Kwa kawaida Wasamaria na Wayahudi walikuwa ni watu wasiokuwa wanatangamana. Kuna watu wana uadui wa kudumu. Kwa Msamaria hawezi kuchangamana na Wayahudi. Mnakumbuka habari ya kisimani, Injili ya Yohane sura ya 4, pale mahali ambapo Yesu alimkuta yule mama kisimani na akamwambia yule mama, akamwambia nipe maji. Mama Msamaria anamwambia, bwana, nikupe mimi maji? Mimi ni Msamaria na ninyi ni Wayahudi. Kwa hiyo Wasamaria na Wayahudi walikuwa ni watu ambao hawachangamani, ni watu ambao walikuwa na uadui kwa muda mrefu na ni uadui wa kudumu. Lakini katika ugonjwa, katika ukoma, walikaa pamoja. Jambo hili litufundishe kuwa sisi sote ni wana wa Mungu na Mungu anatupenda sote bila ubaguzi. Tunapaswa kushirikiana, tunapaswa kuwa na umoja, tusibaguane kwa rangi, kwa ukabila, kwa jinsia, kwa namna yoyote tusibaguane. Sisi sote ni wamoja. Tushikane mikono. Ninyi wahitimu wetu wa chuo, wengine mliopo hapa na wengine hawapo, lakini tunatoka katika familia tofauti tofauti zenye viwango tofauti tofauti vya kiuchumi. Wengine wana uwezo mkubwa, wengine wana uwezo mdogo, wengine wana uwezo wa kati. Tunatoka dini tofauti tofauti, tuna tofauti za kabila na rangi, lakini daima tukumbuke kuwa Hapa